Mabosi Yanga waisukia mikakati El Merreikh. Makamu wa Rais wa Yanga Arafat Haji amesema kuwa uongozi wao umeweka mikakati mizito ya kuhakikisha wanafanikisha malengo ya kufuzu Ligi ya Mabingwa Afrika msimu huu. Viongozi hao hivi sasa wapo katika mikakati ya kuhakikisha wanaondoa El Merreikh ya Sudani. Viongozi hao hivi sasa wapo katika mikakati ya kuhakikisha wanaondoa El Merreikh ya Sudani katika hatua ya kwanza ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Yanga imefanikiwa kufuzu hatua ya kwanza ya michuano hiyo mikubwa Afrika kwa kuondoa Asas ya Djibouti kwa jumla mabao 7-1. Arafat Haji amesema kuwa uongozi umejifunza kupitia msimu uliopita wa Kombe la Shirikisho Afrika. Kila hatua anayofikia michuano ya kimataifa ya ushindani unaongezeka kutokana na kukutana na timu kubwa na zenye ubora. Arafat Haji amesema kwamba wameliona kama uongozi utahakikisha unatimiza majukumu yake, ikiwemo kuwezesha mahitaji ya timu, ikiwemo kambi nzuri na bonasi kwa wachezaji. Nikinukuu anasema hivi: tunaondoa Asas, sio kwamba wabaya. Ni timu nzuri inayocheza kitimu, na kama sio bora wachezaji wetu tusingefanikiwa kufuzu hatua ya kwanza. Ni wataki wachezaji wetu kuendelea kupambana uwanjani kwa lengo la timu ipate matokeo mazuri, kwani mbeleni tuna kibarua kigumu. Msimu uliopita tulijifunza kitu wakati tunacheza Kombe la Shirikisho Afrika, ni kuwa kadri unavyofuzu kwenda hatua inayofuatia michuano ya kimataifa unakutana na timu bora kama ilivyokuwa Yanga. Tumejipanga katika hilo, amesema Arafat Haji. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka. Gamondi awapa mtego mastaa wake. Miguel Gamondi ambaye ni kocha mkuu wa Yanga ameweka wazi kuwa licha ya mastaa wake kupata ushindi kwenye mechi za kimataifa bado anapaswa kuendeleza kasi zaidi. Ipo wazi kuwa mbele ya Asas Djibouti kwenye mechi mbili Yanga imeibuka na ushindi ndani ya dakika 180 ikisonga hatua ya pili kwa ushindi wa jumla mabao 7-1. Ipo wazi kuwa mbele ya Asas Djibouti kwenye mechi mbili Yanga imeibuka na ushindi ndani ya dakika 180 ikisonga hatua ya pili kwa ushindi wa jumla mabao 7-1. Ni El Merreikh ya Sudan Yanga inatarajiwa kumenyana nao katika hatua inayofuata. Kocha huyo amesema kuwa bado wachezaji wana kazi kubwa ya kufanya kupata matokeo mazuri. Nikinukuu anasema hivi: kushinda mechi zetu za kimataifa ni furaha kwetu. Acha kwanza tufurahie kwa muda, lakini bado kazi haijaisha. Ninaamini kuelekea katika hatua inayofuata kuna umuhimu wa kuongeza juhudi zaidi. Wapinzani wetu wanakuja uwanjani wakiwa na malengo ya kupata ushindi, hata sisi nasi pia tunahitaji ushindi. Hivyo kikubwa ni kuendelea kushirikiana na kufanya kazi kwa ushirikiano, amesema Gamondi. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.